Furaha kutoka kwa watoto na wake. Tutulie macho yetu. Kweli kuna mambo yanasababisha unapata utulivu wa macho yako kutokamana na mtoto. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya wazazi wanatamani kwamba mtoto wake asingekuwa wake kwa vituko na vitimbi alivyokuwa navyo huyo mtoto. Anaona haya, ukiambia huyu mwanao huyu, anaweza hata kusema huyu namlea tu mimi, sio mwanangu, jamaa yetu, kabila yetu moja huyu. Hataki kunasibishwa na mtu aina hiyo. Lakini mtoto mwingine hata si wake, watu wakiwa mwanangu, mwanangu, Waislamu wote ndugu, mwanangu huyu, mwanangu, kwa sababu kahifadhi Qur'ani, ana adabu nzuri, na mtu yoyote mwenye akhlaq anapendeza. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaleta fitna wake na watoto wakiwa wazuri wanawake na watoto, unatulia nafsi yako. Hata kuna watu wanashindwa hata kuja msikitini kwa sababu ya vitimbi vya nyumbani, dhiki, shida, tabu. Kuna wengine mimi ninamfahamu mtu amerukwa na akili, amekuwa manake crazy kwa sababu ya vitimbi vya wanawake, shida hizo anazopata hapo, anahangaishwa. Nyumba hizo zina mambo mengi sana. Tukianza kufungua ukurasa wake hapa tutakesha. Na ndoa za vijana hizo ambayo zinaambiwa zina expire date, ndoa ina expire date. Wewe ulisikia wapi habari hizo? Kuna mmoja kaandika kabisa talaka, ndio yuko na mkeo anaishi na mke wangu mimi, talaka nishaiandika, imebaki saini tu. Siku yoyote ukiwa ukiamua unaenda zako, katie saini pale uende zako basi.